Unajua vile inakuwa safi eh? Weusi wamekutana na Sappy Asirine house na hii na
Wanakemea mapepo, pepo. Our life is like XO, XO. Wanakemea mapepo, pepo.
pepo pepo
Our life is like XO, XO.
XO XO Crusade mami eh? Unajua vile inakuwa safi eh? Weusi wamekutana na
Okay, Weusi ni wasanii ambao nilikuwa nawasikia sana, ila tu sijawahi kukutana nao face off. So kipindi niko Nairobi, kwa sababu nimefanyia kazi pia Rabbit. Rabbit nimeanza naye toka akianza music. So Rabbit pia alikuwa na connection na Weusi. So kipindi Weusi wanakuja kule Nairobi, so walikuja kufanya collabos na kufanya videos. So lakini walisema kwamba tayari walikuwa wameshanisikia kwamba kuna producer kule anaitwa Sappy, ni Mtanzania pia na nini na nini, pia walikuwa na feel kazi yangu. So Rabbit akanipigia simu akaniambia, bana, kuna wa jamaa wa kule kwenu wamekuja wanataka kufanya kazi na wewe. So nikasema mimi easy tu, kwa sababu kama ni biashara na Weusi pia na wakubali, nimesikia ngoma zao lakini sija kukutana nao face off. So tuka communicate, wakanipigia simu, tuka arrange session na nini. Then kesho yake walikuwa wanaondoka. So usiku huo huo tuliamua kufanya session sisi mimi na wao. So nilipokutana nao pia walifly kukutana na mimi kwa sababu walikuwa wanapenda kazi zangu before mimi nikutana nao na wao. So hiyo ni connection ambayo mimi nikutana nao, alinipatia Rabbit na wao. So nikakutana nao tukafanya kazi. So kitu kizuri ambacho niliwaambia na ni wasanii ambao nimewa appreciate sana ni very understanding yani. Nilikaa nao chini nikaambia, niliangalia genre yao ya muziki kutoka wameanza music journey, walikuwa wanafanya hip hop fulani ambayo ilikuwa ni hardcore sana. So music wao walikuwa wanaifanya ni ile music ambayo wanaweza kupenda tuseme vijana wa kiume, si watoto wa kike. So nikamwambia katika music ya saizi, industry ya saizi inataka kutakiwa kufanya music ni ile unafanya music ambayo kila mtu anaweza penda. So wadada watapenda, wanaume watapenda, wazee watapenda, watoto watapenda. So muziki fulani ambao ni wa commercial wa kuuzika. So EXO ambayo ni muziki, hata ukiangalia EXO, muziki wa Weusi ni muziki ambao ni tofauti na ile muziki kama Gere ama ICM, muziki ya kitambo ya nyuma kidogo. So niliamua kwamba niwafanyie muziki ambao ni tofauti ili kwamba hata ikisemekana Weusi wamevuka boda wameenda Kenya wamefanya muziki fulani, hata mafans wao waweze ku appreciate. So niliwashauri waka understand, nikafanyia kitu kama hicho yani. So napenda pia kuwashukuru mafans pia kwa sababu walisupport muziki wa Weusi ambao nimefanya nao pia. Yeah.
Okay, sawa.
Unajua vile inakuwa safi eh? Weusi wamekutana na Sappy.
Okay, ningependa kuzungumzia swala kwamba mimi na Nazizi alinifahamu mimi kama producer. So ilikuwa ni 2013 baada ya kufanya ngoma ya Red Sun ambayo ilikuwa inaitwa Shoulder Back na Better Than Most. So Nazizi alikuwa kidogo amepotea katika industry. So ni kama miaka miwili mitatu iliyopita nyuma. So nadhani alikuwa katika familia yake na ndoa yake. So baada ya Nazizi kupotea alikuwa anataka kuhitaji na track ya Coming Back. So akanitafuta kwa sababu mimi uzuri wangu ni producer ambaye niko versatile, naweza tengeneza hip hop, naweza tengeneza dancehall na nini. Sasa yeye shida yake alikuwa anataka kufanya dancehall. So akaangalia producer ambaye saizi yuko kwenye chati na ni mzuri katika hiyo genre ya music. So akanitafuta, akaja studio, tuka meet. So lengo letu mimi na yeye ilikuwa ni kufanya production hapo Homeboys. So katika relationship yake mimi na yeye hiyo time ilikuwa ni December mwaka 2013. So hiyo time na mimi mara nyingi December huwa napenda kurudi home Mwanza. So nikamwambia hiyo time sitaweza kufanya production kwa sababu it's almost December, saizi watu wanaenda holiday. So nikaenda zangu, then tulikuwa na contact na nini, tunawasiliana, nikamtumia beats na nini na nini na nini. So baadaye tukajikuta kibinadamu tu, tukajikuta tuko close sana, tukawa na chemistry nzuri mimi na yeye. So tukaanza relationship kwa kitu kama 2014 hapo. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili nakumbuka. So relationship ilienda kama mwaka mmoja na nusu hivi. So lakini terms zangu na zake zilikuwa zinahitajika katika relationship hazikuwa zinawiana zaidi. So hiyo ilileta tafash kidogo, mimi na yeye tukatengana. Lakini communication mimi na Nazizi bado ipo na nini, lakini kikazi zaidi, si about mambo ya relationship. Nimemkuta kama mwaka mmoja tayari amesha divorce na mume wake. So lakini watu wengi sana walikuwa wanasema Sappy ni source ya divorce ya Nazizi na mume wake. Lakini mimi nimemkuta mwezi mmoja tayari alikuwa ameshaachana na mume wake. So tayari alikuwa anaishi Malindi, alikuja Nairobi sasa kurudi katika kufanya music sasa. Lakini mwaka mmoja tayari alikuwa ameshaachana na mume wake. Nakumbuka hata time nimetoka holiday narudi Mwanza home, Madhangu alikuja na gazeti, so kitu kama sikumbuki, sijui ni risasi, sijui Ijumaa, ilikuwa ina picha yangu na story ya Nazizi hapo, so akanionyesha vitu gani hivi tena na nini na nini, mbona sijui hii situation. So alijisikia vibaya kwa sababu aliona kwamba mimi nimekuwa source ya divorce yeye na mume wake, lakini nimuexplainia ni kwamba ni mwaka mmoja umepita ndio mimi nikakutana naye. Yeah.
Unajua vile inakuwa safi eh? Weusi wamekutana na Sappy.
Okay, ningependa kwa swali lako la kwanza kwamba cost za kuhusu production huwa zipo na menu kabisa ipo kwamba muziki fulani, kwa sababu sisi Kenya kwa kawaida tunachaji studio time, lakini studio nyingine nimekuja kuangalia huku watu wanachaji kwamba muziki per project, muziki mmoja anatengeneza anachaji pesa kadhaa, lakini kwa Kenya tunakuchaji studio time. Unavyo spend studio ndio tunakuchaji. Kama per hour kuna bei yake, 2 hours kuna bei yake, 3 hours kuna bei yake. Ukitaka the all day pia kuna bei yake. So inategemea una spend how many hours kwa studio, hivyo tunachaji sisi. Haidepend kwamba muziki huu hip hop unachaji hivi, R&B, sijui bongo flava na nini. Yeah. So kwa upande ambao najivunia kwamba artist, cha kwanza najivunia kupata artist mdogo mwenye talent ambaye anaweza kuonyesha jamii na wasanii wengine kuja na muziki fulani tofauti. So Ervixy ni msanii ambaye nilikutana naye kama mwaka mmoja umepita. Ni msanii ambaye anajivunia saizi anakuja kwa kasi. That's why nimemshikilia nikamtoa Mwanza, then japo ni half Kenya ni half Mwanza Tanzania, so nilimtoa nikampeleka Kenya, at least asikae artist kama watu wengine kutegemea kwamba huyu ni Mtanzania pia anaweza kuwa akafanya muziki. So nimeamua kufanya kule ili nimpatie kumbe challenge pia ya music ya nchi nyingine ambaye aweze kufanya muziki tofauti, japo anaimba Kiswahili ambayo ni wanaita Bongo Flava, lakini nataka aende apate challenge na nchi nyingine na wasanii tofauti wa kule ili afanye muziki ambao ni tofauti kidogo na wasanii wengine.
Unajua vile inakuwa safi eh? Weusi wamekutana na Sappy.
Chemistry ambayo ninayo mimi na Belle9 na uimbaji, tunaimba mziki wa R&B wote. And wakati nasoma huku TZ, ni msanii fulani nilikuwa namsikia sana, namsikiliza sana, namfuatilia sana. So by the time napokea call ya bro kwamba Belle9 yuko round, takiwa nifanye kitu naye, ilikuwa ni kama dream na come true kwangu, kwa sababu ni mtu mwenyewe nilikuwa namfuatilia sana. Mara kadhaa nimekuja Dar hapa kumtafuta bila mafanikio, lakini time nilipopata studio session naye ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana kwangu, na nikafanya kitu kikubwa sana ambacho ndo kimenileta saizi TZ hapa. Tuko tuna shoot video na Scanner, hiyo nyimbo inshallah by next week itakuwa tayari nje. Yeah.
Okay, labda tungepata kionjo cha wimbo wako.
Unajua vile inakuwa safi eh? Weusi wamekutana na Sappy.
Shamkuta mall na matos kibao, lakini rafiki zake wakamtetea. Siku mbili mbele ya wapenda nao, mbele ya Sappy akanicholea. Staki stress, kichwa kitoi mziki na ladha kitani wanana miss. Dele na fight na miss mic na concentrate na love fake na wachosha mashabiki, yeah. Basi basi maana yendo klasili lilonifunza maana ya mapenzi. Tena staki nipo studio, nimehamisha mapenzi kwenye verse. Yeah, kitu kama hiyo.
Sawa, iko vizuri. Tunaendelea na
Basically nafanyia Kenya kwa sababu niko under Sappy Music Lab. Basically nafanyia kule. Tanzania nimekuja kufanya project, kufanya video, kushoot video ambayo nifanya na Belle9 na Prizo. Hicho ndio kitu kikubwa kilichonileta hapa TZ. Yeah, kwa hiyo basically niko kule.
Watu wote wanapenda kupatana na mimi katika social media. Kwa Instagram natumia Dr. Sappy, so dr_Sappy, S A P P Y, so dr_Sappy. So kwa Facebook niko na page yangu ya Sappy Music Lab, so Sappy Music Lab utanipata kwa Facebook.
Baby,